Wewe unahisi labda mali gani unatakiwa kupewa? Yaani vitu gani upewe ili uwezeshe kuishi, uweze kuishi? Ukiacha hiyo milioni 5, vitu gani vingine?
Yaani kuhusu kiwanja nataka hati zangu anipe.
Hati zako.
Ehe.
Kwa nini unaita hati zako na haunazo wewe?
Naweza nikasema sinazo mimi kwa nini? Manake mimi na watoto na mpaka sasa hivi yani toka leta fulani imetokea mimi na Mzee Ngonyani hatuna nini? Hatuna mawasiliano mazuri. Je, hivyo vitu nitavipataje? Bila kuvifuatilia nitavipataje? Eh? Lazima nivifuatilie kwanza maanake sitaweza kukubali tu hivi kukaa tu. Hawa watoto nitawalea vipi? Mpaka sasa hivi mimi sina mawasiliano na Mzee Ngonyani.
Sawa, ukipewa hati kitu kingine unachohitaji?
Pesa.
Pesa umeshataja, vitu vingine.
Yaani hapo, yani kuna vitu vingi tu ambavyo nataka.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kaka, Shakila unamjua umjui?
Naam. Shakila wapo wengi bro.
Shakila hiyo namba ambayo umesave Mamkali kwenye simu yako.
Ayo namba nilosave namjua.
Unamjua?
Yeah.
Na ndo Mamkali kweli?
Yeah. Swali mbona kama gumu hilo?
Umesikia kaka? Ngoja nikushauri. Yeah, wewe ni kijana mwenzangu.
Yeah, nakusikia.
Unajua kaka, maisha ni kitabu.
Sawa.
Maisha ni kitabu na matendo yetu hapa duniani ndiyo kalamu. Sijui umenipata?
Nakuelewa.
Na yale yote mazuri na mabaya tunayoyafanya ndiyo maandishi.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake nini? Tunapoishi sisi tunaandika kitabu, kitabu cha maisha yetu. Sijui umenipata?
Kweli bro. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku utakapokuwa haupo, watu watakuja kukisoma kitabu cha maisha yako, ingawa watasamalize sana, ila watu wengi ni wanafiki. Unapokuwa haupo watakisoma kwa yale mazuri tu, mabaya, peji za yale mabaya watakuwa wanaluka. Kaka, upo wewe, umeupo katika kuandika historia ya maisha yako. Usije ukakubali uandike mabaya kwa wino wako wewe mwenyewe. Au mzee wangu nakosea?
Hapana, ukosei.
Tuambie tu ukweli, tuweke wazi. Tumekuta umekataa umjui, tumekuta namba Mamkali. Sasa hivi unasema Shakila wapo wengi. Shakila huyo ambao umemsave Mamkali ni mpenzi wako?
Shakila huyo msevu Mamkali. Ya, ni mtu wangu wa karibu sana.
Na ni mpenzi wako.
Yeah.
Sasa kwa nini mwanzoni ulikuwa unamkataa? Kwamba umuamini au hujiamini kama ni mpenzi wako?
Si ndo kama nilivyokuwa nilivyokuambia zeni hapo kwamba Shakila hapo wengi bro.
Shakila huyu ambao umemsave Mamkali.
Shakila msevu Mamkali ni mpenzi wangu toka kitambo.
Ni mpenzi wako Huyo tuliomwona kwenye picha sio huyo uliomsave?
Ndo huyo huyo.
Sasa kwa nini hadi nimekuonesha kwenye picha na ukamkataa, ukaangalia mara kumi kumi ukakataa?
Abaza, yani huwezi ukaenda sehemu from nowhere afu ukaonyeshwa kitu ukakubali afu uelewi situation inakujaje.
Huyu dada unamfahamu?
Au dada nafahamu.
Ni shoga yake na Shakila.
Yeah.
Kwa hiyo kweli ni shemeji yako?
Au hapa shemeji yangu kweli.
Shemeji yako kweli?
Yeah.
Kwa nini sasa ulikuwa unamkataa pale mwanzo, unasema ulikuwa unamuona tu mabibo?
Asi ndo kama nilivyokuambia kwamba
Kaka, unajua tupo kwenye kuandika historia za maisha yetu.
kweli bro.
Kwa nini sasa brother unakubali kuandika mambo mabaya, kurasa baya za kitabu chako wewe mwenyewe, wakati ni vitu ambavyo ungeweza kurekebisha? Mzee Ngonyani unamfahamu, umfahamu? Before kumuona hapa. Sema tu ukweli wa Mungu wako kaka. Please, nakuomba, nakuomba. Na ninaomba Roho wa Mungu akuongoze kwenye kusema ukweli, kwa sababu ukweli unamweka mtu yeyote huru. Mzee Ngonyani unamfahamu?
Mzee Ngonyani namfahamu.
Unamfahamu eh?
Yeah.
Sawa. Ngoja mama, tunaenda taratibu. Tuweke wazi kaka, wewe unamfahamu vipi Mzee Ngonyani?
Mzee Ngonyani mimi ni jinsi, yani sijui naweza nikaelezea kidogo.
Elezea, kuwa free. Hii ni maabara ya mahusiano. Elezea, kuwa free. Tuambie kila kitu, tuweke wazi. Na yeye mwenyewe huyu hapa Mzee Ngonyani, mwambie, mweke kila kitu wazi. Kuna vitu vilijificha hapa, ndo tunajua ukweli. Tuambie.
Ya, basi mimi nilikuwa nataka nielezee kwa ufupi tu kidogo. Yaani tusiende mbali nini. Tunajua kutoka muda wenyewe ushaenda, kutoka na hapo kwenyewe nimekuja faster faster, si unajua. Bana, yani mi Mzee Ngonyani nimemfahamu kutumia Shakila ambayo ndio umekuta namba kwenye simu yangu nimesave Mamkali.
Ndio, umemfahamu fahamu vipi?
Ya. Shakila
Kwanza kaka, wewe ni Mkristo Muislamu?
mimi Muislamu.
Maanake una swali.
Ya.
Una swali kweli kaka?
Akuswali na swali.
Sema tu mbele ya Mungu kwa kumshuhudia Mungu wako.
Akuswali na swali ila sio ile mara kwa mara.
Sio mara kwa mara.
Ya, ila kuswali na swali.
Basi nikuombe brother, kuanzia sasa jitahidi kusali mara kwa mara, kwa sababu wewe sio mlemavu na hauna matatizo mengine, una ulemavu.
Hamna, hapana. Sina.
Jitahidi kuswali kaka, kwa sababu kuswali kutakufanya yani usipende kufanya mambo maovu, kutakufanya uogope kutenda mambo maovu. Sijui umenipata?
Nimekupata bro.
Hakikisha una swali brother, kisha una swali, unafanya mambo yaliyo mema, kwa sababu unaona hapo Roho wa Mungu umekurudia, unataka kuongea ukweli.
Sawa. Ya.
Huyo sasa ndio Mungu. Lakini yule ambaye mara ya kwanza alikuwa anakuambia usiseme ni shetani yule. Na kusikiliza kaka, niweke kila kitu wazi.
Mi yani kiufupi kama nilivyoongea kwamba mzee hapo nimemfahamu kutumia Shakila.
Ndio.
Na nimemfahamu vipi kutumia Shakila? Shakila mi ni mtu wangu wa karibu, yani ni mpenzi wangu. Si unajua? Yaani mi na Shakila, Shakila mwenyewe alikuwa mtu wa mtaani, si unajua? Sema yeye mimi nilikuwa naishi hapa Mabibo mwisho, si unajua? Yeye alikuwa hapa anaishi Mabibo NIT. Kuna chuo kimoja kikubwa kinaitwa NIT. Alikuwa anaishi pale karibu pale. Yaani tuseme kile chuo cha NIT kwa mbele, yani ile geti la mbele ndo alikuwa anaishi Shakila. Unajua? Sasa kutokana na shughuli shughuli zangu hivi na hapa na pale kupita ndo yani tuseme, ngoja nikuelezee tu kwa ufupi. Yani Shakila nimempatia pale NIT chuo. Mimi mwenyewe nilikuwa najua mara kwanza ni mwanafunzi wa chuo.
Lakini sio mwanafunzi.
Amna, baadaye nimekuja kugundua sio mwanafunzi. Yani baadaye nimekuja kugundua kwamba yule Shakila pale NIT sijajua bi mkubwa wake, sijajua nani wake. Yeye mwenyewe aliniambia bi mkubwa wake anafanya kazi mule ndani. Najua kuwa amepangisha pale kutokana karibu na kazini.
Sawa.
Yani
Kule kwake Madale unaendaga?
Madale mimi naendaga. Na naenda vipi? Ananiambiaga usije mpaka nikupigie simu. Kwa sababu mimi mchongo wa Madale alishanielezea nyuma, si unajua?
Mchongo wenu ulikuwa nini?
Alikujaga nyumbani. Shakila, ujue Shakila kabla ya kwenda Madale, kwa sababu Shakila alikuwa tunakaa wote mtaani, si unajua? Kutoka maisha yake na yangu. Yaani yeye alikuwa anakaa nyumba nyingine, mimi nilikuwa nimepangisha. Sema sasa anakujaga nini, si unajua? Kutoka maisha yake na yangu jinsi alivyokuwa. Mimi siku bwana akaja nyumbani pale akaniambia, bwana kuna kitu mimi nataka nikwambie. Kutoka mimi mwenyewe nipo aloni ndani nina godoro tu, sina shuka, sina nini. Nina kisufuria na kijiko cha gesi nilikitoa, kuna bosi wangu mmoja nilimpakia akanipa, si unajua? Kutoka humu ndani kupo hivi. Alafu mimi mwenyewe mpaka dakika hii sijielewi elewi, japo sijaenda kupima ila sijielewi elewi, si unajua? Mimi kuna mchongo nataka nikwambie. Ambia mchongo gani? Umepaona pale chuo? Kaambia ndio. Pale kuna ofisa kaja na gari kama 4. Najua. Akaniambiaje, naomba namba yako. Yaani kutoka, yani yeye hajaniambia yeye kwamba yeye naomba namba yako. Kuna mtu kamtuma ambao mfanya kazi wake. Kanichukulie namba kwa yule pale.
Amani, namba ulitumwaga wewe au? Tunatamani kusikia hiyo. Anasema siku Shakila anaomba namba, kuna mfanyakazi alitumwa. Sasa kabla hatujamuuliza mzee, tuambie ukweli, namba ulitumwa wewe?
Da, mzee unarudisha nyuma. Yeah. Mimi si nilikuwa karibu na mzee na Ngonyani. Yeah, mimi nilikuwa napitisha kila kitu mzee, baada ya kukubaliana, lakini baada ya kumsii sana mzee, nafikiri nilishaongea situation zangu. Yeah.
Wewe ndio ulienda kuchukua namba kwa Shakila kwa mara ya kwanza kama anavyoeleza jamaa hapa.
Yeah, ipo hivyo.
Mzee, ulimtuma jamaa akachukua namba kwa Shakila mara ya kwanza ulipokutana naye?
Haya mambo naona nayarudia rudia kama nampandisha mke wangu pressure. Hayo ni mambo ya barabarani. Nao ni kijana wangu.
Halipingiki.
Kwa mambo ya barabarani ni kuchukua namba.
Ndio.
Ni kwa kila binti utakayemuona amenona barabarani lazima uchukue namba.
Haya mazungumzo kwa kweli nayarudia rudia mbele ya mke wangu, nitakuwa nampandisha tu pressure. Ngoja yakae sawa, kila kitu nitamwachia mama. Atafanya kila kitu mama. Kama tumekuja kuyasuluhisha, niko chini ya miguu ya mke wangu. Haya mambo yasijirudie tena.
Kwa hiyo kaka, baba baada hapo ikawaje?
Baada ya hapo, yani alivyomtuma yule kijana wake kuja kuchukua namba, akampa. Yani yeye situation hapo ndo akawa ananiambia kwamba akamtuma kijana wake kuja kuchukua namba kwangu hivi na hivi kaa hivi. Sasa mimi nilivyoangalia pale ndani jinsi ya mazingira, jinsi ya utafutaji, nikitoka hivi nikamwambia basi mama mtu, unajua nini? Isiwe kesi. Unajua? Isiwe kesi. Kwa hiyo hapo hapo shikilia tujue tunatoka vipi kesho. Pale pale tukaelewana. Haijapita muda mbona. Wiki ya kwanza akaleta ndani kitanda. Njoo sehemu fulani, nikaenda kufika pale kumbe kaacha hela, mimi nikachukua kitanda nikaweka magetoni. Wiki ya pili, yani kama ulichukua kama wiki mbili tumejaza chumba na kaniletea na pikipiki. Ambayo hiyo pikipiki Ambayo hiyo pikipiki haidaiwi hesabu, haidaiwi chochote mpaka bima imekatiwa.
Alikupatia na pikipiki. Ni pikipiki yako wewe.
Pikipiki na kanikabidhi na kadi kabisa limeandikwa jina langu pale juu safe.
Alitoa wapi hiyo pikipiki?
Kutokana ndo tushaongea mara kwanza. Kwa hiyo kila anacholeta mimi najua anatoa wapi.
Kwa mzee. Mama, umesikia?
Baba, nimesikia kwa kweli na nimechoka pia.
Kumbe matumizi ya hela mzee yalikuwa ni makubwa hadi kwa watu wasiohusika.
Hilo ndo nashangaa leo kuliona. Kwa sababu najitahidi pale ninapoweza, lakini sasa hii itakuwa inamuumiza mke wangu. Masa mambo yapo hadharani tena. Mimi ni mzee mzima, aibu inanikamata mbele ya vijana kama hawa. Kumbe natoa huku analelewa huku. Yaani mwenzangu nampa huku, yeye anatoa huku. Aibu mzee mwenzangu.
Mzee, baada ya hayo yote ningekuomba mzee wangu ujitafakari.
Najitafakari sana kwa kina.
Kwa hiyo kaka, baada ya hapo maisha ndo fresh.
Maisha yakawa fresh, baadaye ndo akanipigia simu akaniambia vipi, nikamwambia fresh.
Ndo akakujulisha kwamba amepangiwa madale au wakati alikuwa ashapangiwa?
Yaani kipindi hicho vitu vinakuja ndani. Hapo nyumbani hayupo, nyumbani anakuja, yani kwa mfano akija wiki hii akwambia ngoja kwanza nenda kupigia simu. Yaani akwambia ngoja kwanza nenda kupigia simu yake, anajua mimi naweza nikaa na shida nikampigia, si unajua.
Kwa hiyo hutakiwi kupiga mpaka akupigie.
Sitaki kupiga mpaka apige yeye. Yaani yeye anipigie mimi.
Umesikia mzee?
Na ilikuwa hapo napigwa kweli.
Kwa hiyo kuna jambo hapa lakini umeongea vizuri kaka, tunakushukuru sana kwa kuonesha moyo wa kuongea ukweli. Lakini kuna jambo hapa utanijibu kama kweli au sio kweli. Ni kweli mlikuwa na mpango wa kumdhulumu baadhi ya vitu mzee ili nyinyi muweze kunufaika?
Ya, kwa sababu tulishaongea mimi na mke wangu.
Kwa hata hizo pikipiki nini ilikuwa ni sehemu ya mafanikio yenu kutoka kwa huyo.
Yaani sisi ilikuwa lengo letu ni kwamba maisha yetu yazidi pale alipo kutokana.
Sawa. Issue ya mwisho ni mimba. Mimba ni ya mzee Ngonyani au mimba ni ya kwako? Kwa unavyojua wewe.
Kwa ninavyojua mimi ile mimba ni ya kwangu, ila akasema nisimwambie mtu.
Nani? Kijana Mwasibu. Kijana unamuona huyo? Ananyooka tu. Fuatilia hatua kwa hatua. Tuligombana lakini kwa hili siwezi kumwachia huyu kijana. Fuatilia kule nyumbani, kachukue kila kitu kilichoelezwa kwa huyu kijana. La sivyo mchukulie na arabi kabisa.
Sasa atachukuaje vitu kwa huyu kijana wakati huyu kijana yeye wewe umemkabidhi wewe?
Sijamkabidhi mimi, lakini maelekezo kabisa yanaonekana yanatoka kwa
Wewe unatakiwa udili na mpenzi wako nani, Shakila mzee, sio huyu kijana. Huyu kijana yeye anakosa gani hapo? Yeye amekabidhiwa vitu, hata ningekuwa mimi napewa anachukua. Wewe unatakiwa udili na Shakila. Na si ulisema wewe uamini au unahisi ni uongo?
Mimi sasa ndo nayaamini. Shakila nitadili naye, lakini namtuma kiongozi huyu kijana wangu wa kazi.
Na yule kijana si ulimtumia message mbaya kwamba akae mbali na vitu vyako?
Hiyo yote nishasamee. Huyu kijana hawezi kuishi mjini bila mimi.
Tajiri huwa akimbiwi wala tajiri hanuniwi.
Sasa si amepewa kazi na mke wako au?
Ndio hizo hizo kazi alizopewa na mke wangu, na mimi namuongezea kazi nyingine, mshahara atapata mzuri sana. Huyu kijana anaishi kwa ajili yetu sisi. Haya maneno ya kuzalishana zalishana hapa yashafika mwisho. Kijana unachukua hatua kwa hatua, unaenda kwa Shakila, kwa Shakila na kupeleka kwa kijana, chukua na askari.
Ah, sasa atachukuaje vitu? Au wewe Amani unaona hiyo kwamba imekaa sawa kwamba uende nyumbani kwa huyu ukachukue vitu, imekaa sawa?
Ah, si inaumiza ujue, inaumiza sana kwa sababu sio ofisini kulisheki kabisa, kumbe kuna watu wanatumia pesa kibwegebwege namna hii. So mi nafikiri ni maamuzi ambayo akachukua mzee kwa haraka, siwezi kumpinga, lakini pia siwezi kubali. Nafikiri baadaye tutakaa tutajadili vizuri kama familia, tujue tunafanyaje. Mi nafikiri tuendelee kuvumbua ukweli zaidi tulipofikia. Mi nafikiri ipo haja, huyu kaongea sawa na uthibitisho, namba ya Shakila anayo na mazungumzo yake ni kweli kabisa, ni mpenzi wa Shakila. Mi nafikiri twende kuvumbua zaidi, Shakila aje hapa, kuna ipo haja.
Mama, kwa upande wako wewe mama wangu unasemaje kwa hilo? Kijana mjitahidi, ameongea kila kitu ukweli. Tumemwomba aongee ukweli na ameongea ukweli.
Mwanangu mimi nimechoka kwa kweli, moyo wangu unaniuma, moyo wangu una machungu, mali za watoto wangu zinatapanywa kama hivi, zinaenda kuliwa na watu ambao hawahusiki. Kweli. Hivi ni nini hiki? Wewe yule kijana anaenda kupewa pikipiki ambayo ilikuwa ni mali ya watoto wangu, hiyo ilienda. Sasa mimi ninachotaka kumwambia huyu. Huyu si anamwambia sijui huyu aende amfuatilie huyu sijui achukue kila kitu. Huyu yeye alipelekewa kupitia mgongo wa Shakila. Huyu si alimhonga Shakila? Na yeye Shakila alitumia hongo lake vizuri kumtunza naniliu kibenteni wake. Sasa mimi labda nilizani atasema kwamba wewe bwana Amani, mimi na wewe tukamatane twende kule Madale tufunge ile nyumba. Tukishafunga ile nyumba tuchukue kila kitu ambacho Shakila anakimiliki pale nyumbani. Tukishamaliza afuatilie hatua kwa hatua vitu vyake vyote alivyompa yule Shakila avirudishe kwenye himaya yake. Ndio ningemuelewa. Lakini akisema sijui mimi mpaka sasa hivi huyu nilikuwa namchukia bure kwamba nitamkamata sijui nitafanyaje. Lakini kwa situation aliyoielekeza ina maana huyu kapangwa kawekwa kama vile yani mtego kwamba yule atachuma kule alafu ataenda kuficha wapi? Kwa huyu. Mimi huyu kijana simuonei kosa kwa sababu hata kama ingekuwa ni mimi, mtu anaenda anachukua kitu kwa fulani, ananiletea mimi. Mimi najua kinatoka wapi. Japo yeye alikuwa anamjua mzee Ngonyani. Sawa. Lakini huyu alifanya kwa sababu ya mazingira yake. Kiuhalisia kabisa, tukienda kiuhalisia, huyu kijana alitumiwa na Shakila. Kwa hiyo mwenye kosa hapa mpaka sasa hivi ni Shakila, yeye ambaye huyu aliyempa Shakila hivyo vitu. Yeye ndio alikuwa anatoa pesa, anampa Shakila, Shakila anatunza, amemnunulia mwanamume wake nini? Pikipiki, si ndio? Huyu hana kosa, sasa ni kosa lake. Kosa lipo kwa huyo baba na huyo Shakila wake, watajua wanafanya nini. Mimi nilitaka nijue kwamba baba atachukua hatua gani. Lakini hatua ya huyu hakuna kitu kama hicho. Kitu kinachotakiwa ni kwamba yeye achukue majukumu. Yaani kwa mimi ninavyofikiria kwenye kichwa changu kwamba yeye angechukua hatua kwamba haina shida. Nishajua hili, naenda kufunga kila kitu, vitu vyote vinavyohusu Shakila anafunga. Kwa sababu kweli kashafanya nini? Kashaujua. Yaani ni kitu ambacho ni simple. Lakini akisema sio aende kwa huyu kijana, mimi mwanangu mimi yani nimechoka tu, sijui hata nisemeje kwa kweli.
Una lolote la kusema mzee?
Mimi nina lolote la kusema. Mimi kama mzee Ngonyani, kiamua langu huwa natoa maagizo. Na uzee huu uliokuwepo nao sasa hivi, siwezi kutembea mguu kwa mguu, sijui nimfuate huyu. Nikishampa maagizo kijana wangu, kila kitu kinakuwa kiko sawa. Kwa sababu isitoshe, kwanza kama kesho au kesho kutwa na kikao cha wafanya biashara, naenda Dodoma. Kwa hiyo haya maisha atayafuatilia huyu akiwepo pamoja na mke wangu kama ataambatana naye. Ila kwa sababu huyu kijana bado anajitafuta maisha, hawezi ni kunizidi mimi kifedha. Utamwachia kitanda na godoro, chukua pikipiki. Kama kuna
Sasa atachukuaje? Mimi mbona hili swala kuchukua pikipiki mimi na mama naona alipo sawa. Kwa nini huyu anyang'anywe pikipiki? Wakati wewe hiyo pikipiki, wewe ni pikipiki ulinunua wewe au ulimpa pesa Shakila?
hiyo inaanzia kwa Shakila.
Sasa basi dili na Shakila. Yule jamaa hana noma. Yule hana kosa lolote. Yeye amepewa kitu. Mimi hata leo hii kama nina mpenzi apewe kitu kaja kunipa mimi, yule mwenye kitu nacho aje kunifuata kwangu kwa misingi gani?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Umeshabugi mwenyewe, umeshafanya kosa mwenyewe, jua jinsi gani unalitatua. Yule kwenye kadi yake ameandikwa jina lake. Aya, utamfuata Shakila unamwambia kwamba nimeenda kumpokonya yule kijana pikipiki. Atakwambia pikipiki una uhakika kama nilinunua na hela yako? Kama ilikuwa nimedundulizwa huko nyuma mwenyewe, wewe una ushahidi gani kama alinunua na hela yako? Baba, umeshakosea, jirekebishe, tafuta jinsi gani unafanya, rudisha mali za watoto wako kwenye mikono yako basi. Lakini hapa sasa hivi wewe unakuwa kama mfamaji, unatapatapa.
Unatapatapa uende huku si kwa mpokonyo pikipiki. Sioni kitu, yani sioni kosa la yule. Yule kashaandikishwa, ameshakwambia kwamba pikipiki imeandikwa kwa jina lake. Wewe unaenda kumpokonya kwenye pikipiki ukiwa na haki ipi? Unampokonya pikipiki ukiwa na haki ipi? Ameandikwa jina lake, na maana wewe unaenda kuwa mwizi kwenye mali yako, unaenda yani umetoa hapa unarudisha mfuko wa huko. Unaenda kuwa mwizi. Ukienda kumvamia yule na kuitia mwizi hata kama wewe ni una haki, unafungwa. Shakila ndio alionunua pikipiki. Dini la Shakila, rudisha mali ambazo zipo kwa Shakila, futa kila kitu ambacho kipo kwa Shakila, hapo utakuwa ndio umefanya haki.
Sasa aliyo kwa Shakila, je, wale wengine wana vitu vingapi? Na familia zao wamewafaidisha vipi?
Baba, unasikia? Nisikilize sasa nikuambie. Ili si nilianza kwa Shakila. Mimi ndio ninayekuambia hakuna atakayebaki na chochote. Mimi ndio ninayekuambia hakuna, kwa sababu nishajua huu kweli. Hakuna binti atakayebaki na chochote. Hilo ni la kwanza. Afu la pili, na wengine wajifunze kwamba mwanaume wa mtu ni sumu kama walivyo sumu wengine. Si unanielewa? Mke akishajua vitu vinavyoendelea kwa mume wake hakuna kinachosalia. Mimi si nimeshajua hakuna kinachosalia. Yaani sasa hivi hapa nilipofikia sasa hivi ninavaa ujasiri wangu kama mama, narudisha kila haki yangu. Haiwezi kupotea haki ya watoto wangu niache ikapotea kwa vitu vya uongo. Kama huyu ameshasema wale watoto wawili sio wa Mzee Ngonyani, yule mimba walitengeneza mchongo. Kuna nini kimebaki Ivan? Ukiangalia hata wewe mwenyewe mwanangu, ni yeye asimame kama baba, arudishe mali zake basi, ajue jinsi gani anayapanga tena maisha yake, aache ujinga, arudishe mali za watoto wake. Huyu ameshasema watoto ni wakaka, fuatilia ajue kinachoendelea, si unaelewa? Kuna haki zinafuatiliwa. Huyu ameshasema na watoto wake, naye ameshasema na watoto wake. Watafuatilia hizo haki hapa katikati, watafanya nini wao mpaka watoto watabainika ni wanani. Lakini kabla ya hapo yote hayo yakifanyika na nini, zile mali zinakuwa kwanza mimi mwenyewe. Amani si anajua hizo nyumba, naenda kufunga mimi kama mimi. Mimi si ndio mke, zile ni mali za watoto wangu. Nitaenda kufunga iwe kodi zimeisha sijui nini, wamepangishiwa ndio, lakini nitafunga kama ni nini ili asiendelee huyu kuendelea kulipa. Sababu naweza nikakaa nikasema huyu mzee kamaliza, kumbe anaendelea kulipa kimya kimya, mimi nitajuaje? Naenda kufunga nyumba baada ya nyingine. Kwa kila yani nikifunga ni kwamba nimefungia kila kilichopo ndani. Kama kodi imeisha, ataitwa kodi yako imeisha, mimi nitabeba kila kilicho ndani. Kama ni samani nitauza, nitajua nafanyaje. Lakini vitu vya watoto wangu vinarudi kwenye mikono yangu. Habari imeisha.
Mimi naona tumuite Shakila kwa hili. Lakini wakati huo tunamuita Shakila, brother tulia hapo, tunahitaji bado uendelee kutusaidia. Tumuite kwanza Shakila. Lakini wakati huo tunamuita Shakila, tumuite na Leila kwa pamoja. Mama unasemaje?
Waje wote kwa pamoja, waitwe waje wote. Yaani wasijue tu kwamba ukaitwa ukaitwa. Ila wajikute wanakuja pamoja.
Sawa. Na nadhani wewe mzee ukiwapigia wewe au ukiwatafuta ndio watakuja, si ndio mama?
Watakuja.
Watakuja kwa uharaka. Wewe waambie bwana njoo.
Inawezekana wakajua kwamba wanakuja kukabidhiwa hizo mali wanazozitaka.
Na wewe waambie hivyo hivyo, waambie bwana njoo, nafanya mgawano wa mali hapa kwa Ivan, maabara ya mahusiano ambapo jambo lilianzia.
Njooni tusainiane hapa ni wakabidhi mali za watoto wenu hizo.
Naamini wale kwa haraka watakubali kwa siku wakishasikia mali. Mwambie wewe mimba yako, yani wa mimba mwambie bwana mimba yako inabidi nikupe kilicho chako, na wewe mwenye watoto inabidi nikupe kilicho chako. Wafike hapa ili tuzungumze ili tujue huyu jamani ametoka na Njilinji Kilwa ni kweli au anazingua. Kule tumeshajua yule jamaa amethibitisha ni kweli. Sasa tusikie kutoka kwao. Umenielewa?
Sasa
Wale vimada wako wawili, yule mwenye mtoto na yule mwenye mimba. Umenielewa? Wapigie hapa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.